سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mwendelezo wa kuzungumzia tendo la jimai au kumnusuru mwanamume au mwanamke ambaye hafiki kileleni. Na nilikuwa nikipokea malalamiko mengi sana kuhusiana na ndoa zetu, na ndio maana natoa somo hili. Nimegundua wanawake wengi, kuna kundi kubwa la wanawake wanatoka kwenye ndoa kwa sababu hawapati haki zao za msingi. Nyinyi wanaume wengi ndio mna matatizo haya. Mwanamke ni mtu wa kufuata tu. Kwa hiyo sehemu nne ambazo ukimshika mwanamke au tano lazima ajiachie, na sehemu zote za siri zifunguke, na akili lazima iruke, na macho yabadilike. Nitataja mbili tu kwanza. Sehemu ya maziwa na sehemu ya medula oblongata. Nadhani mnaifahamu sehemu nyuma ya kisogo cha mwanadamu. Hizi sehemu zinaguswa kwa staili ambayo wazungu wanaita touching love, ile ugusaji wa aina yake. Lakini pia mdomo ni kitu cha mahaba ya hali ya juu. Mdomo unaharibu na mdomo unatengeneza. Unaweza ukamsifia mkeo ukiwa unamshika zile sehemu, huku ukimwambia mke wangu, mashallah, wewe ni mzuri, wewe ni mtamu, mimi sifikiri kabisa kwenda sehemu zingine isipokuwa ni upande wako, na ndio maana nimekuoa. Kwa nini zamani mlikuwa mnapendana, sasa hivi msio mnapendana? Ujiulizi. Jaribu kuchukua hatua hizo za mapenzi. Sehemu nyingine, sehemu za maziwa, sehemu za chuchu. Hiki kidole cha shahada kuna sensi hapa. Madokta wanafahamu hichi kitu. Kuna sensi hapa, ikigusa kwenye chuchu ya mwanamke, ukiwa unachezea vizuri, mwanamke analegea na anabadilisha mfumo wake wa mawazo wote unakuwa kwako. Kwa hiyo hizi ni sehemu kuu mbili, lakini sehemu tatu ya mdomoni. Taendelea kukupa hizi dalaili ambazo unaweza ukamshika mwanamke na hasiweze kuwaza lolote. Mwanamke ni mdhaifu sana. Mwanamke ukimpa haki yake ya kitandani, mfanyie vitimbi vyote, hawezi kuondoka. Mwanamke usimpe haki yake kitandani, alafu mpe hata mabilioni ya pesa, ataondoka, atakukimbia na atakuchiti, hatokupenda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من.